الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
ونشهد أن سيدنا محمدا عبده المصطفى ورسوله المنتجب، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika Idi ya mfungo tatu, na nyuma karibuni tulikuwa katika Idi ya mfungo kwanza. Na Muislamu katika mambo yake yote anayoyafanya katika fiqhi ya Kiislamu, mkitaamali, hususan mambo ya kiibada, amekewa kitu huamkuliwa nia, na kikafanywa ndiyo ruhu ya ibada. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia, innamal a'malu binniyat, hakika si lingine, innama imefunga kabisa hii, kwa maana hakuna amal kiwa hakuna nia. Akatuambia innamal a'mal, amali inaokusudiwa, inaokubaliwa, inaozingatiwa ni ile amalun min nia. Kwa nini nia? Sitaki kuzungumza masala ya nia, nataka kuja kwenye Idi, kwa sababu nia si kutamka kwa mdomo. Maulamai wote wa fiqh watuambia nia si pale unaposimama ukanena mathalan usalli ama asumu ama ahuju ama amali yoyote, sio ile unayoitamka. Nia ni hali yako ya kimoyo inavyohudhurishwa kwa kukusudia na kwa kuazimia kile unachokifanya. Yani kwa ibara nyingine ni rabtul amali alkhariji bilqalb, ni kufungamanisha matendo yako unayoyatenda ukayafungamanisha na nini? Na moyo, ukaazimia. Unapoazimia siku zote, mwanadamu ana matendo aina mbili. Kuna matendo huyafanya tu bila ya azma, kama pale mathalan umeketi nyumbani, umechoka kuketi, ukatoka. Tukikuuliza wenda wapi, ukanena ah, tasiwi nendapo wallahi, nimetoka tu. Haya ni matendo ambayo hayana maazimio, na siku zote matendo kama haya matokeo yake pia huwa hayana mwelekeo. Lakini kuna wakati wewe watoka, tukikuuliza wendapi, utasema mimi nendao mahala fulani. Kwa nini wendao mahala fulani? Nendao kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hivyo wajua unachokitafuta na wajua unachokitaka, na pale ndipo utajua mwendo utakaokutembea ni mwendo wa aina gani. Sasa hizi ibada tunazozifanya katika Uislamu ni lazima tuelewe kwa nini twafanya hichi kitu, twataka nini kwenye hichi kitu, malengo na maazimio ni nini, ndio tujue tutatafuta kitu gani. Na ndio khutba yangu ya leo nimeipa unwan, limadha Eidul Adha, kwa nini twasherehekea Idi ya mfungo tatu? Kwa nini? Na haya ni masala muhimu katika maisha yetu, kwanza katika siku yetu hii ya leo, na ni masala muhimu yaweza kutatua baadhi ya mizozo inayoendelea. Kwa mfano, kuna baadhi wana taswira kwamba sisi twasherehekea Idi ya mfungo tatu kwa sababu watu wamekwenda haji.
Kama vile tulisherehekea Idi ya mfungo kwanza kwa sababu tulifanya nini? Tulifunga. Iko taswira hii. Kwa hivyo taswira hii yaifanya Idi ni maalul ya nini? Ya haji. Yani imesababishwa na haji na ni kitu kinachofuata nini? Haji, ambao sio usawa. Idi haina alaka na haji. Idi tunayosherehekea sisi na haji kwa lugha za kielimu zote mbili ni ma'lulaini li'illatin ukhra, zote zimesababishwa na jambo lingine, halihusiani. Hizi ziwili hazihusiani. Dalili, watu waliswali Idi kabla ya kwenda nini? Kabla ya kwenda haji katika Uislamu. Wengine wasema kwa miaka 4, kama Said Sabiq katika kitabu chake Fiqh Sunna asema kwamba Waislamu walianza kuswali Idi kabla hawajaanza kwenda wapi? Kwenda haji. Yani ulikuja mwaka hakuna haji, lakini Waislamu wakafanya nini? Wakaswali Idi. Hii ni nukta muhimu sana. Falau kana alhajju law kana al-Eid tabi'an lilhajj, ingekuwa hii Idi yafuata haji basi ingekosekana, kwa sababu almalulu yatba'u alilla, sio? Ingekosekana, ikiondoka illa ingeondoka nini? Maalul. Kama moto na mwangaza, ukiondoka moto waondoka nini? Mwangaza. Zitu zile zafuatana, moshi na moto zafuatana, lakini haji na Idi si hivyo, zote zafuata kitu kingine, na ndio kitu tunachokitafuta. Sitaki kuingia kwenye masala haya, nimependa tukutanabahisha. Kwa nini Idi ya mfungo tatu? Si kwa sababu watu wamekwenda haji, ni kwa sababu kwanza ya amali zilizowekwa zifanywe na Waislamu wote, sawa walokwenda haji, sawa ambao hawakwenda, katika siku 10 takatifu. Ambao wengine wanena ile walfajiri walayalin ashr. Waislamu wote wakubaliana kwamba kutoka tarehe kwanza mfungo tatu mpaka tarehe 10 hizi ni siku takatifu, ni siku za ibada, ni siku za saum, ni siku za dhikri, ni siku zimejaa. Mkienda kwenye zitabu za dua na baramiji za dua mutaona amali tungu mzima. Mwezi ukiandama kutoka tarehe kwanza mpaka yana ya umu Arafa, si kwa walioko Arafa, sisi pia huwa twatakikana jana tutoke katika uwanda, ingawa huku mambo hayakuzoweka haya, kutokewe kwenye uwanda, kuna amali zatakikana zifanywe. Moja ni dua ya Imam Hussein ambayo ni dua ndefu yatakaisomwe siku kama ya jana. Sasa sisi tumefanya hizi ibada kwa siku 9, sawa watu wamekwenda haji, sawa watu hawakwenda haji. Tumehatimisha kwa siku yeo ya 10, twaja kwenye yaumul Eid. Siku hizi 9 ukizitaamali matendo yake yakihatimishwa na leo, yaturudisha nyuma kwenye kumbukumbu kubwa sana. To baadhi ya ulama waiita idi hii ni Idul Dhikrayat, si Idul Hajj, ni Idu Adhikrayat, idi ya kumbukumbu za nani? Nabii Allah Ibrahim, za nani? Nabii Allah Ismail, za nani? Mama yake Nabii Allah Ismail. Kwa nini? Hususa tukio la dhabh, pale Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'ani, katika suratu Safat aya 102 mpaka 112, falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin falamma aslama wa tallahu liljabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahuwal bala'ul mubin wa fadaynahu bidhibhin 'azim wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ibrahim kadhalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin.
Angalia hichi kipande cha aya, sitaki kuzifasiri zote. Watarakna alaihi fil akhirin. Mwenyezi Mungu asema hili ni tendo tulilibakisha katika historia kwa wale watakaokuya baada yake. Kulibakisha ni vipi? Si kulisajili kwa wino na karatasi. Lilisajiliwa kwa matendo ya kila mwaka wanaoyafanya Waislamu. Kila ikifika siku hii ya leo, kila anayeshika kisu kutinda udhiya, sawa awe ni mbuzi, sawa awe ni kondoo, sawa awe ni ng'ombe, sawa awe ni ngamio, ni katika kubakisha watarakna alaihi fil akhirin, twakumbuka tukio lile. Pengine mtu aweza kuja, masala ya kutinda wanyama yana falsafa gani? Yana tukio gani? Yana kumbukumbu gani? Lengo si kule kutinda, lengo ni lile ina, liangalieni lenyewe. Narudi pale pale, kila tunachokifanya tukizingatie ina lake. Kwa nini kaitwa udhiya? Mina tadhhiya. Nini maana ya tadhhiya? Dhaha ni mtu kujitolea muhanga, kuwa tayari kutoa chochote kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyokuwa tayari Nabii Allah Ibrahim kumtinda mwane wa pekee aliyempata utu uzimani baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara mpaka Mwenyezi Mungu akampa. Mwenyezi Mungu hakumwambia amtinde siku aliyomzaa, bado hajamzoea. Mwenyezi Mungu hakumwambia amtinde ukali hutambaa. Kijana ashaanza kutembea na kuzungumza, ndio raha ya kuzaa. Pale unapokuwa nyumbani, kijana ashasikilia miaka 7, 8, 9, sasa wawasiliana na yeye, mwapokezana maneno, pale ndio utamu wa kuwa na kijana nyumbani. Ndio pale Mwenyezi Mungu akanena falamma balagha ma'ahu as-sa'ya, aliposikilia sasa kiwango cha kwamba atembea, enda huku akirudi huku, huenda mbio, huparaga, fujo nyumbani, ile neema ya raha ya ujana, ndio Mwenyezi Mungu amwetea wahi, mtinde wewe. Wahi wenyewe ndugu zangu umekuya kwa ndia ambayo yaweza kwa mtu wa kawaida kuitilia shaka. Kwamba mambo ya ndoto, angalau asije Jibrili moya kwa moya akakwambia bwana, nimetumwa na Mwenyezi Mungu, umeota, kuna hakika. Yani sababu za wasiwasi na shaka zote zipo za kuweza kutingisha imani ya Nabii Allah Ibrahim. Mwenyezi Mungu atagua amri muhimu sana, amri ya baba kumtinda mwane, aipitisha kupitia nini? Ndoto, ambao ni chombo katika zombo za maarifa, hakina nguvu kiasi hiko kama zombo zingine. Lakini angalia imani ya Nabii Allah Ibrahim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara. Na mwane akasalim amri, akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Kwa nini aweke insha Allah? Bila shaka ni kawaida kwa Waislamu, moyo una itminani na Mwenyezi Mungu, lakini kisu ni utungu katika shingo jamani. Insha Allah, yani Nabii Allah Ismail amwambia babake, niko tayari kukufuata baba katika kumtii Mola wetu, lakini namtegemea yeye anipe uwezo wa kuvumilia utungu wa kisu katika shingo yangu. Katika baadhi ya riwayat zatuambia Nabii Allah Ismail alimwambia babake nifunga. Alipokuwa yuamtayarisha kumtinda, alimwambia baba, nifunga mikono na maguu. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu ya utungu wa kisu naweza kutatarika na tukashindwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Pili, amwambia wakati ukikiweka kisu kwenye shingo yangu, zungua uso wako usiniangalie. Wewe peka mkono tu, lakini uso usiniangalie. Kwa nini? Amwambia likay la ta'khudhaka rafa, isije huruma ya ubaba ikakuingia Ukashindwa kutekeleza amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akawasifu kwa sifa ambayo si ya kawaida. Alipofunga akanena falamma aslama, muthanna hiyo, wote wawili, falamma aslama, waliposarenda, walipomwambia sami'na wa ata'na, ya Allah, tuko tayari kutekeleza amri yako, sio kwa moyo, kwa zitendo. Watallahu liljabin, ashamlalisha, ashamweka kisu. Baadhi ya riwaya sema amekisukuma kisu, hakifanyi nini? Hakikati. Arudi akinoa, akiweka, akisukuma kitu, kisu akifanya nini? Hakikati. Arudi akinoa, akikata kitu kingine cha kata, akikiweka kwenye shingo ya Nabii Allah Ismail, hakikati. Mwenyezi Mungu akatadakhal, tosha, mshatekeleza ninalolitaka, kwa sababu haukuwa muradi wa Mwenyezi Mungu Nabii Allah Ismail afanye nini? Atindwe. Ilikuwa muradi wa Mwenyezi Mungu ni kutudhihirishia sisi watu waweza kufika kwenye imani kiasi gani. Sisi leo twajadili mathalan akhawati zetu, banati zetu, mama zetu, mara nyingine ndio za kujadili kwa nini nivae hijabu, kwa nini? Sisi leo twaweza kujadili kwa nini tusali, kwa nini tufanye kadhaa, ambao ni zitu za kawaida. Lakini mwangalie Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail, hawakuleta mjadala kwa nini ni mtinde. Ni uadilifu huu? Tuna yale masuala, kwa nini Mwenyezi Mungu mwanamke ampe nusu, mwanamume ampe kamili kwenye wirathi? Ni uadilifu huu? Ni usawa huu? Ikiwa wataka kuuliza maswali hayo, yalikuwa mahala bora yaulizwe, atindwa kijana hana hatia? Lakini ile Mwenyezi Mungu atuambia huyo ni nani? Ni Nabii Allah Ibrahim. Ni katika watu gani? Asema innahu min ibadina almu'minin. Hii ndio imani, ndugu zangu. Hapa ndipo tunapoitafuta katika Idi ya mfungo tatu, kujitolea kwa ajili ya Uislamu. Hatujafikia kiwango cha kuambiwa sisi tutinde vijana zetu. Mara nyingine ni kujitolea wakati wako peke yake, kujitolea chako kidogo peke yake, kujitolea nguvu zako peke yake, kujitolea maarifa yako na elimu yako peke yake kwa ajili ya kusaidia umma. Hapa ndipo madrasa ya Nabii Allah Ibrahim inavyotufundisha. Idi kama hii, ndugu zangu, wanazuoni watuambia imekuya kutufundisha namna ya kusambaza mahaba na amani katika jamii ya Kiislamu. Kisha kumtinda ule mnyama haikuishia hapo. Wanazuoni wana fatwa zao, wenye kuambia thuluthi utakula wewe, thuluthi sijui ya majirani, thuluthi ya nani, ya fukara. Tutoke pale tuangalie kwa nini tauzia, kwa nini kuwawanywa. Ni katika kusambaza, ni mfano, isikome kwenye nyama, ni katika kuonesha vipi jamii ya Kiislamu yaweza kushirikiana, kusaidiana, kuhakikisha katika kila nyumba kumeingia furaha na kumeingia wasaa na kuwafurahisha vijana. Ndugu zangu wapendwa, siku kama hii ya leo ni siku kubwa sana, ni siku ya kukumbuka waliopita, ikiwa Nabii Allah Ibrahim na ikiwa ni wale maibrahim watoto tuliokuwa nao sisi katika jamii zetu. Kuna watu walijitolea kuitumikia hii jamii, kuna watu walitoa chao nguvu zao katika kuitumikia hii jamii wakiwa walitangulia katika darul akhira. Ili ni siku tunataka tuwakumbuke. Mmoja, kila mmoja ni wazazi wake, ni mababu zake ambao wamedhahi kwa kila kitu kwa ajili yako, wakakuzaa, wakakulea, na kila aliyokuneemesha katika dunia hii tuwakumbuke, tuwatembeleeni, tuwasomeeni Fatiha na tukumbuke silatur rahim katika kuunga uzao, kutembeleana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika siku hii tukufu atatutilia baraka, atatujaza neema na atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Asamana Allahu wa iyyakum bittaqwa wa ja'ala al-akhirata khayran lana wa lakum min al-ula. Inna ahsana الحديث وأبلغ موعظة المتقين كتاب الله العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.